Yangu naitwa Mheshimiwa Wachuka, nimetoka hii ward inaitwa Igwamiti Ward. Mimi ndio nimechaguliwa hapa. Nilipigiwa asubuhi na watu wa hapa Kirio Shop. Msichana mmoja anaitwa Gacheri akaniambia kuna mugumo imeanguka, na wakati aliniambia nilikuwa kwa ofisi, nikachukua jukumu ya kumuita chairman anaitwa Ngela ambaye anasimamia Wakikuyu, hiyo elder of sijui tunaita nini kwa mudhamaki wa Kikuyu, wa wazee wa Kikuyu ambao wanaongeaga mambo kuhusu mila na desturi ya Wakikuyu. Akachukua na akaita wazee wengine wale viongozi, na wamekuja wamefanya maombi hapa katika Thompson Falls na wamemaliza, na saa hii wameketi pale chini kuendelesha mambo yao ile ilifanya, wao ndio wanajua vile inaendaga. Kwa hivyo wakati ile mti ilianguka within 5 minutes, ile mfereji kubwa sana imebeba maji ya Nyahururu, Marumanet, Githega na Rumuruti ikapasuka. So kunaonekana kuna mambo inaendelea ambaye sisi sasa hatujui, lakini wale wasee wa Kikuyu pale wameketi watajua. Ile tu ningeomba watu wetu wale wako wanakunywa hii maji ya Nyahururu Water and Sanitation, tafadhali, si maji imekatwa, mngojee MD ni mmoja wa wazee amalizane na wazee ajue vile maji itarudishwa. Kwa hivyo maji haikukatwa, maji ni hiyo mfereji ilikatika. Wakati hii mti ya mugumo ilianguka 5 minutes, na hiyo mfereji ikaanguka, ikapasuka na maji yote, sasa hatuna maji. Kwa hivyo naomba wakaaji wote, wakunywaji wote wanakunywa maji ya Nyahururu Water and Sanitation, tujipatie time tutengenezewe maji na tuendelee kuombea nchi hii yetu. Our president, ngoja hii nchi iwe na amani. Sisi tulipewa viti na tumekalia viti na tungetaka amani. Nasikia MP wa sijui ni wa Juja anaitwa Koimburi, jana alitolewa kwa kanisa ya Full Gospel na ameonekana ametupwa huko kwa kahawa, sijui kwa shamba ya kahawa, lakini Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Amepelekwa Karen Hospital na tunamuombea apone, arudi, atapeana ni akina nani hao walimshika. Na wale watu wana adapt watu, tafadhalini watu tu wawache. Hii nchi tulipewa na maombi, na sisi kama viongozi ambao tuko kwa viti, ngojeni tufanyie Wanjiku kazi. Wanjiku hata angalia vile ulikuwa unatukana watu au vile ulikuwa unafanya mambo mabaya. Wanjiku ataangalia umefanya nini. Ni katika wodi yako wewe Wachuka area MCA ulifanya nini? Hiyo ndio watu watahesabu. Kwa hivyo tunaomba amani, amani, na pia hata hawa watu wa media wapewe heshima. Ukiona anakuja kuchukua kitu, haya ako kazini kama vile mimi nimechaguliwa, wapewe nafasi yao ya kufanya kazi, wapewe heshima. Wengine ni watoto wetu na wameajiriwa na lazima afanye kazi yake, juu hakuna kitu ataongeza, ataandika au atatoa presi na ile kitu mimi nimetoa kwa mdomo yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.